What's good my people, it's a Blue Monday leo tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2018. I hope uko poa kabisa na Jumatatu yako imeanza vizuri kabisa. My name is Ricky Kisela Lesan. Welcome again on your best number one YouTube channel. Nikukumbushe tu kwamba subscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujaweza kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Lakini pia kwenye upande wa mitandao ya kijamii, Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ, Facebook unaweza kulike page yetu tunapatikana kama Rick Media TZ. Kama kawa, jukumu langu ni kukupa wewe info zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. And today tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2018, Shilole ameweza ku make headline sana leo hii asubuhi ya leo ya tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2018 baada ya kutumia kurasa wake wa Instagram kushare picha ya nyumba yake mpya. Ni bonge moja la jumba, by the way, ni nyumba kali sana, na Shilole anaingia katika orodha ya wasanii ambao wanamiliki mijengo mikali zaidi Tanzania, ukiachana Diamond Platnumz, Alikiba, Matonya na wengineo. Shilole leo hii ameweza kuonesha kwamba na yeye yumo na nyumba yake atakapokuwa imekamilika, basi na yeye atakuwa katika orodha ya wasanii ambao wanamiliki majumba makubwa ya kifahari hapa Tanzania. Shilole ameweza kutumia kurasa wake wa Instagram kuweza kuposti picha ya nyumba yake hiyo kisha kuambatanisha na caption hii: Mama ntilie mie nikiwa katika harakati za kupambana kumalizia ili na mimi niitwe mama mwenye nyumba. Mjini pagumu, haijawa rahisi, lakini ashukuriwe Mungu, nilisema nitakomaa na jiji Mnyamwezi wa Igunga mimi. Yajayo yanafurahisha, Mungu jaalia. Hayo ndo maneno ya Shilole baada ya kushare picha kupitia kurasa wake wa Instagram. Ni picha ya nyumba yake mpya. By the way, ni nyumba kubwa sana, ni nyumba ya kifahari sana. Na kiukweli kabisa Shilole anapaswa kupewa pongezi kwa hili kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao wanachakalika sana, wasanii wa kike ambao wanachakalika sana. Nikukumbushe tu kwamba Shilole anamiliki vitega uchumi mbalimbali ukiachilia mbali kufanya muziki, lakini pia Shilole pia ni mama ntilie. Ana sehemu ambayo anauza vyakula, lakini pia kuna Shishi Chill pia anauza. So unaona kabisa kwamba Shilole ni moja kati ya wasanii ambao ni wapambanaji sana kwa hapa Tanzania. So anahitaji pongezi kubwa sana kwa kile ambacho ameweza kukiachieve mwaka huu 2010.